Tuanze Luka 24 mstari 36 mpaka 38. Oh, haleluya. Wow, nashukuru Bwana, masaa naona iko sawa kabisa. Mungu abariki kiongozi wetu. 24 Luka 24:36 mpaka 38. Biblia yangu ya Kiswahili inasema hivi: na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Tuseme amen. Wakashituka wakaogopa sana, wakizani ya kuwa wanaona roho. Hiyo roho imeandikwa katika ile A, kwa katika small letter, maanake sio roho wa kweli. Nafikiri kizungu yako inasema nini mwalimu hiyo roho? Small. Yaani ni spirit, spirit lakini si mzuri. Good. Twende 38 nasema hivi, akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tuseme amen. Hebu nisome neno limoja ambalo litatusaidia kupata ufunuo mkubwa. Tukimbie katika kitabu cha mwisho cha Agano Jipya, nacho ni Revelation chapter number 1 verse 6. Kitabu cha mwisho katika vitabu vya Agano Jipya, Ufunuo sura 1 na mstari wake wa 6 inasema hivi: na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Narudia tena, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Tuseme amen. Funga macho tuombe kwa ajili ya neno. Tunashukuru jina lako Jehova Jireh. Tunaposimama hapa, hapa ni kwako Yesu, na wewe unene pamoja nasi kama vile Baba anavyozungumza na wana wako. Yesu, nitumie vile upendavyo, ufunuo wako uwe juu yangu, na uweke moto wako katika kinywa changu, shetani aweze kushindwa na aweze kutuhudumia vile upendavyo, katika jina la Yesu, amen. Kwa majina naitwa Ezekiel Mukule. Bwana ni mwema, tena Bwana ni mwaminifu sana. Nashukuru Reverend pamoja na Bishop. Nashukuru pia kanisa lote kwa kuweza kunikubalia kuwa mahali hapa baada ya conference. Nashukuru watu wa media. Jana nilipata habari nzuri kwa watu ambao ni watu wa hali ya juu sana, ya kwamba wanaendelea kutufuatilia, wanafuata ibada zetu sana. Na kwa hiyo ujitahidi sana. Waliniambia tuko tunawafuata kwa makini. Kwa hiyo ibada ni ibada ya nguvu sana. Pamoja walikuwa Dar es Salaam, najua tena watatusikiliza sababu waliomba hizo ibada wao wanazifuatilia. Mungu abariki media yetu na Bwana awazidishie zaidi ya kawaida. Tuko tunasema neno ambalo linasema hivi: Yesu baada ya kufufuka. Lakini hii wiki tuko katika tariki 11 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Juzi tu, juzi dunia ilikuwa inakumbuka vita vya pili vya dunia. Na nilifuata TV karibu sana. England kulikuwa ceremony, na nchi ambayo nilifuata zaidi ni Russia, inaitwa URSS ama RSS. Walikuwa wanasherehekea vita vya pili vya dunia. Kwa nini vita vya pili vya dunia? Maana kulikuwa vya kwanza. Vita vya pili viliua Wayahudi wengi.
Vilikuwa vinaongozwa na mtu mwenye anaitwa Hitler. Hitler alikuwa Mjerumani na alikuwa anataka shike dunia yote iwe chini ya mikono yake. Hizo vita ziliua Wayahudi sana, na haikufanyika kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Yesu katika Mathayo 24 alikuwa ametoa unabii, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii, ninaona mwenye atakuwa juu ya dari hataweza kushuka chini, na heri wale ambao watakuwa na nguvu za kukimbia wakimbie. Na haya yalipata Israeli wakati ule General Tito alikuja akawapiga miaka ya 70 baada ya Yesu kukufa. Israeli walitawanyika sana. Yesu ni mkombozi, na wakati alikuwa duniani Wayahudi walikuwa wanajua ya kwamba huyu atarejesha ufalme kwetu. Ndio maana walikuwa wanamuuliza Bwana, je, huu ndio wakati ambao utarejesha tena ufalme wetu, uturudilie? Na kuna ndugu zake wa karibu wenye walikuwa wanafanya corruption, negotiation. Bwana, siku yenye tutapata ufalme uniweke katika mkono wako wa kuume, maana yake wewe mfalme, mimi niwe premier minister ama mdogo wako. Walikuwa wanajua Yesu aliwahi kutabiriwa. Mamajusi walionaga nyota wakasema namna gani? Tumeona nyota ya mfalme, nasi tunakuja tuweze kumshuhudia. Wayahudi walijua huyu ni mfalme. Unaweza sema amena? Unaweza ongeza amena? Huyu mfalme hakukuja kutawala ufalme wa kawaida, ni ufalme wa milele, sababu falme za dunia ziko na muda wake, lakini yeye anaitwa mfalme wa milele, wa milele, wa milele na milele na milele na milele na milele. Atatawala, alitawala, ataendelea kutawala. Ningelikuwa ningepiga hiyo makofi vizuri. Haleluya. Nataka uelewe hivi, alikuwa mfalme, akaumba dunia kama mfalme, na alipozaliwa na mwanamke akazaliwa kama mfalme, na alipolelewa na mwanamke akalelewa kama mfalme, na alipokuwa na miaka 12, wazee ambao wamesoma Torati, wamesoma sheria, wamesoma dini, wamesoma Torah. Torah manake vitabu vya Musa, wamekula vitabu. Sema amena. Ongeza amena. Wazee wenye imvi, wazee wenye busara. Huyu mwenye alizaliwa akiwa mfalme, mama yake na baba yake wakafanya mistake. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza fanya mistake, kwako inaonekana makosa, lakini mbingu zinaweka tiki. Mama yake na baba yake wakamsahau. Biblia inasema wakatoka Yerusalemu siku za sherehe, wakarudi kwao kwa village. Ni ajabu mama Yaspi atoke Racecourse aende Embakasi, afike nyumbani akae Embakasi, atengeneze chakula bila kujua Yaspi ameachwa. Inawezekana wa mama, kuna wale ambao wameambiwa sasa wachunge watoto. Elewa neno kuchunga. Kuchunga maana wakikaa kanisani wanachunga. Mamake ya Yesu akashindwa kuchunga. Safari ndefu ya miguu. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu amefanya wasahau. Lakini Biblia inasema hivi, je, mwanamke anaweza kusahau mtoto mwenye ananyonya kifuani mwake? Haiwezekani.
Huyu mtoto yeye akaikaa katika wakuhani na masheria, wale watu wa sheria. Alizaliwa mfalme, akakomaa mfalme, analelewa akiwa mfalme. Sheria ya wazee wa dini ni hatia kuchukua mtoto na kumweka mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Historia inasema hivi katika wale wazee, sababu walikuwa na desturi ya kukaa chini na kukunja miguu hivi, vitabu viko pale pale kwenye walikuwa nakaa. Kulikuwa jamaa alikuwa anaitwa Nikodemo, na alikuwa mkuu wa dini na mtunga sheria. Mwenye kutunga sheria anaitwaje kwa kizungu? Ule mtu amesoma law, lawyer. Huyu si mtu anaitwa, kuna wale tunaita maje. Huyu mtu amekula sheria, constitution. Kenya tuko na mmoja ni mzee hivi, ule kumweza ilikuwa kirahisi. Anaitwa huo ni hatari ya mino. Amemeza vitabu, si kusoma. Amekula vitabu. Kisha unamletea mtoto wa miaka 12. Huyu alizaliwa mfalme, akanyonya akiwa, akatembea akiwa. Hebu niseme hivi, hata pupu yake ni ya kifalme. Sema amen. Hata kutembea kwake ni kwa Nikodemo alikuwa amekaa kwa vitabu, akashangaa, anamwona mtoto wa miaka 12 mwenye mama yake na baba yake wamesahau. Wanafungua sheria, mtoto anaiangusha. Wanafungua ingine. Biblia inasema wazee wamezunguka. Wazee tuseme amen. Kweli wazee tunaweza shindwa na mtoto wa miaka 12 kweli papa? Huyu ni mfalme. 12. Tukae pala tusumbua asubuhi, usiku ingie pala tusumbua. Huyu ni mfalme. Haleluya. Nikodemo akamsikiliza. Sasa Nikodemo yeye alionaga hapana, ayo hata kama sisi ni wazee, huyu mtoto ametuangusha. Unajua wazee hatutaki kuonekana tumeshindwa, si ndio? Lakini Nikodemo akakubali. Neno linasema ukishashindwa kubali. Akamsikiliza. Huyo akasema huyu ni hatari. Akanyamaza kimya kimya. Sasa historia inasema hivi, mtoto Yesu wazazi wakakuja wakampata, akarudi kwao. Kwa vile Nikodemo alikuwa na ka notebook, akaandika mahali, akachukua kwa ka notebook, sema sema Akachukua kwa ka notebook, unajua sasa hataki kuonesha wenzake kama huyu mtoto ni hatari, anaogopa sheria. Lakini akachukua ka notebook, sema notebook, akaandika kasiri akaweka hapa. Huyu Nikodemo ndo mwenye alimwendeaga Yesu kwa zamu usiku. Kwa nini usiku? Watu wasione kama Kwa nini usiku? Watu wasione kama. Ewa, wakati mwingine ni kumwendea Yesu usiku si mbaya. Haleluya. Wakati mwingine ni kumwendea Yesu hata kama umekula maandiko dadii. Wakati mwingine endea Yesu. Haleluya. Hey, Nikodemo alikuwa mjanja. Sasa Bwana, historia inasema hapa katikati, toka ile wakati kwa hekalu kulipita muda mrefu sana. Akamsubiri Yesu, ameanza huduma, manake ikaenda zaidi ya 30 years. Sababu wakiwa naye kwa hekalu alikuwa na 12 years.
Huyu ni mfalme Bwana. Huyu ni mfalme. Na huyu Nikodemu, kisoma katika hebu acha nitafute ile andiko. Yohana 19, ama acha nianze Marko. Marko, tusikie Marko anasema namna gani. Marko anatuambiaje? 42 47. Marko 15 samahani. Marko 15. Bundi uko rada? 15 42 47. Ngoja nione ya. Acha ni sawa. 15 42 47. Hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaondoa mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamuita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimupa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfunga ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Na Mariamu Magdalena na Mariamu mamake Yosefu wakapatazama mahali alipowekwa. Amena. Hebu tusikie Yohana anasema nini naye sasa. Yohana 19:35. Fungua Biblia yako. One kama tutampata Nikodemo, sababu tumempata Yusufu wa Arimathaya, na nitakwambia kwa nini. Kisha tutamaliza na ujumbe wa kazi ya Yesu baada ya kufufuka. 19:35. John 19:35. Nasema hivi: naye aliyeona ameshuhudia. 19:35. Naye aliyeona alishuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake uliovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliomchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu. Na Pilato alimpa ruhusa. Basi akaenda akaondoa mwili wake, akaenda, si tusome, akaenda, hiyo ndio niko natafuta, akaenda naye yule, si mimi nasema Nikodemo yule, si ndio huyo? Si ndio huyo? Mwalimu umepata ni huyo. Yusufu na yule Nikodemo aliyemwendea Yesu. Ewa, maana kama unaona Nikodemo aliamua kumwendea kwenda kwa kaburi la Yesu, maana Yesu aliwezaga kumhakikishia akiwa na 12 Nikodemo akakaa akasema, huyu Bwana hata kama amekufa sitamwacha. Sema sitamwacha Yesu. Sema sitamwacha Yesu. Nabii, wakati nilikuwa nasoma hii bishop, nilielewa ya kwamba kwa maisha kunakuwa marafiki wa mchana, marafiki wa jioni, marafiki wa jioni kidogo na marafiki. Hii ilinisaidia kuelewa ya kwamba sote gisi tuko hapa, sote tuna jioni yetu, na hiyo jioni yetu unahitaji mtu wa jioni. Tumseme amen. Narudia tena, imenisaidia kujua ya kwamba sote gisi tuko hapa, kila mtu yuko na jioni yake. Mama mjamzito ikifika miezi 9, hiyo si ndio jioni yake? Sana hitaji mtu. Sote gisi tuko hapa, tuko naangalia jioni. Na jioni ikifika, kila mtu anaenda wapi? Nyumbani. Kama uendake kwako jioni, kila mtu iko na jioni yake. Na jioni unahitaji mtu. Yesu naye alihitaji mtu wa jioni. Masaa ya jioni ya Yesu aligeuka akaona wale wenye alipatiaga mikate hawako. Akageuka akamwona Petro hayuko. Akageuka akaona Andrea hayuko. Akageuka akaona Simoni hayuko. Kumbe unahitaji mtu wa jioni. Uliza aliye karibu yako, wewe ni mtu wangu wa jioni kweli? Muulize ewa, wewe ni mtu wangu wa jioni? Ngoja jioni ifike. Utampigia sametika, mpigie simu ambaye nirusheka kitu, sababu jioni ndio saa kwenda kwa kibanda, si ndio? Wewe ni mtu wangu wa jioni kweli? Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 100 na kwa wale 100 na akachagua 70. Biblia inasema wale 70 aliwatuma makundi makundi. Katika wale 70 akatoa wengine 12. Katika 12 akatoa wengine wangapi? Lakini kwa hao wote hakuna wa jioni. Sema yo. Sema yo. Kwa wale wote hakuna wa jioni dadi. 120 akatoa 70 ndani. Wale 70 akachukua 12. 12 akatengeneza ofisi. Ilikuwa pale Kapernaum. Akaweka secretary na treasurer. Pale 12 akatoa watatu. Lakini masaa ya jioni sema yo. Uliza aliye karibu yako, wewe ni rafiki yangu wa jioni? Ama tuko tu hapa tunachezaga tu. Morris, wewe ni rafiki yangu wa jioni kweli? Joy, wewe ni rafiki yangu wa jioni? Yo. Kama ameitika mwambie nirusheka kitu jioni. Ni hatari. Mwambie kama vile umeitika nirusheka kitu. Mwambie nirusheka kitu jioni. Najua ikifika tarehe 31, toka 31 mpaka 10 ni masaa yetu ya jioni. Kwa wale ambao tungali kwa manyumba za wenyewe, nirusheka kitu. Na mimi jana ilikuwa siku yangu ya jioni jana. Si jana ilikuwa siku yangu ya jioni. Nirusheka kitu Bwana. Ilipita.
Jioni. Ule Nikodemo. Tena hii kanisa yangu, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Marafiki wa jioni si lazima wao wa kabila yako. Wale watu watakusaidia jioni dadi. Hawawezi kuwa Wakisii, labda si Mkamba, amuongee lugha moja, hawako kwa kwaya yako. Ewa, rafiki wa jioni anaweza kuwa hata ni Muislamu. Mungu amtumie tu. Usidharau mtu. Usidharau mtu. Rafiki wa jioni anaweza kuwa hata ni Mkorito. Usijaji mtu na dini yake. Huyu ni mpagani. Mpe tai. Huyu anaweza kuwa rafiki wako. Ambia kaka yako usijaje mwenzako. Anaweza kuwa Mkorito ndio rafiki wako. Biblia inasema chukua mkate wako tupa baharini. Yesu ameshikwa. Saturday ni Sabato. Sheria, Sabato ikiisha hatutafanya kazi. Sisi Wayahudi hatupashi fanya kazi. Yesu yuko msalabani, mwizi, mnyang'anyi, watu wanapiga kelele, marafiki wake wote wametoroka. Watu wanamwambia Pilato, Pilato, sisi Sabato imekaribia, lazima tufunge kazi, twende tutayarishe Sabato. Hatutakaa hapa tunasubiri Yesu akufe. No. Kwa hiyo jikaze, huyu Yesu akufe. Sema Yesu akufe. Haleluya. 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 Inabidi Yesu akufe. Sisi tunataka enda kuandaa Sabato. Yohana anasema hivi. Mnifuate vizuri hapa. Yohana anasema hivi. Askari wa Kirumi akaenda akachukua rungu. Presha iko nyuma. Askari akachukua rungu. Mwingine akachukua rungu na mwingine rungu. Yesu yuko katikati. Hapa mwizi, hapa mnyang'anyi. Askari akaenda akasema inabidi tuendane na masaa. Watu lazima waende wafanye Sabato. Askari akachukua rungu kubwa, akaenda kwa mwizi wa kwanza, akachukua rungu akamvunja miguu. Maana walijua wakishawavunja miguu hao watu watashindwa kupumua, watakufa. Haleluya. Haleluya. Akachukua wa kwanza akavunja miguu. Nilipokuwa na tafakari neno mtu kuvunjwa miguu, nikakumbuka siku moja nilikuwa natembea kwa nyumba, stima zilikuwa zimeisha, zimepotea. Nikagonga meza na hapa. Ile uchungu na kuaga hapa ni hivi. Ni hivi, utafute kitu ushike. Sasa unavunjwa miguu na msalaba, hakuna kitu kinakushikilia, sababu Yesu iko na kilo yake. Huyu mwizi iko na kilo yake, hakuna sapota. Miguu imetobolewa, mikono imetobolewa. Maskari wakaambiana, tukiwavunja miguu watakosa kupumua, watakufa mapema. Chini wakavunja moja miguu, akakosa kupumua, akakata roho. Huyo askari akafanya makosa, kuliko amwataki Yesu, akavuka akaenda kwa mwingine akamvunja miguu. Kitabu ya Yohana nasema hivi, alipofika kwa Yesu Andiko linasema namna gani? Mifupa yake haitavunjwa. Mifupa ya Yesu haitavunjwa. Angalia, huyo askari akasema no, haiwezekani. Na masaa ilikuwa inakimbia, ilikuwa inafika, inakaribia kufika saa 10. Kumbe Yesu alikata roho saa 9. Akasema no, bado nilifunzwa kuua, mimi ni muuaji. Akaenda leta mkuki, mkuki ambao umetengenezwa wa Kirumi, umechongoka huko shapu. Akakuja kwa Yesu, akasimama mkono wa kuume namna hii, akageuka akamwangalia. Mimi ningeuliza huyu askari amepata wapi ujasiri wa kumwangalia mwana wa Mungu? Biblia inasema hakukuwa na sura yoyote. Haleluya.
Amen.
Yesu hakukuwa na sura yoyote. Biblia inasema mbingu zilikuwa giza. Mungu wa mbinguni alishindwa kumwangalia Yesu. Sababu alishindwa, huyu ni mwana wangu mpendwa. Pale katika Yordani akibatizwa, Yesu Mungu alisema huyu ni mwana wangu mpendwa. Lakini pale mtini alishangaa, huyu ni mwana wangu kweli? Mbingu ikawa giza. Hata hawa askari hawawezi ona aibu. Ilikuwa kwa ajili yako, ilikuwa kwa ajili yako, ilikuwa kwa ajili yako. Uone leo wakati mwingine tunakuja kanisani, mambo mengine unashauriwa, mambo mengine unashauriwa tu, lakini upashi kushauriwa hayo. Hayo ni ya watu wa chini sana. Rafiki yangu, siku moja unishikie wale wanalala pia kanisani. Unawezaje lala kanisani? Nishikie siku moja wale wanalala kanisani. Kuna mtu mmoja ambaye ninaheshimu alichapwa moja kofi. Lala kwa nini kanisani? Unishikie siku moja. Uliza aliye karibu yako, are you normal? Uko serious kweli? Ati kamenibeba tu. Kalikuwa kamenibeba. Unajua kwenye huko ati niko na kasikia, niko na kasikia. Are you normal? Ni kutokujua thamani ya mwenye alikuwa kwa mti. Saa 5 nalala kanisa, tena kanisani saa 5 11. Ati kalikuwa kamenishika 11. Historia za wale watu wanalala mchana, historia zao za wale watu wanalala mchana, wanakuwaga wajalala usiku. Usiku unafanyaga nini? Usiku unafanyaga nini? Hapa kunakuwaga kesha au kujaga. Unakuwaga wapi usiku? Historia ya wale watu wa kulala mchana, usiku hawalala, si ndio? Unalalaga wapi usiku? Unalalaga wapi usiku? Friday kuko kesha hapa. Are you normal? Kalikuwa kamenishika. Kalikuwa kamenishika. Ngoja tuseme amen, akakuji. Tuseme tu amedegress. Kameenda wapi? Nikapepo hapo. Samani. Unapata wapi? Gisi tu huyo askari naye hakupata ujasiri. Vile alipata ujasiri, unawezaje kumuua mwana wa Mungu? Ndio vile watu wengine kwa Mungu, kwa Mungu wako na Lakini Mungu Biblia inasema tumsogelee kwa kuogopa na kutetemeka sana. Mungu tumsogelee. Niliona namna gani Iko na Musa amelelewa Middle East, maana hapo kuna chamba nyingi. Iko nafika mbele ya moto, iko anatetemeka. Huyu Mungu tunahubiri wapendwa, tunahubiri. Huyu Mungu ambaye tunahubiri, zamani za kale alikuwa anafanya hivi, dunia inapasuka mara pili, watu wanaingia ndani. Huyu Yesu mwenyewe kwa msalaba tumshukuru. Ni kama alikuja kupunguza volume ya Baba. Unaweza piga makofi. Ongeza hiyo makofi sana. Sababu hii kichwa ngumu yenye niko nayo, kama mimi udongo ungepasukaga niingie. Na wewe hiyo kiburi uko nayo, tungeingiaga pamoja. Lakini Yohana anasema namna gani? Yesu alimfunua Baba, nasi tukamjua Baba, nasi tukamwelewa Baba, nasi tukaingia mahali patakatifu. Wapendwa, tumwambie Yesu asante. Askari, unapata wapi ujasiri wa kumchoma Yesu? Yesu anakosa. Na huyu mwenye wako wanafanya hivi, aliinua mikono yake akawapatia chakula. Huyu mwenye wako wanafanya hivi, aliponya wagonjwa wao. Huyu mwenye wanafanya hivi, alifufua wafu wao. Mkuki ukachukuliwa bila woga. Eti wakaenda akamwangalia. Huyu Yesu ameshusha kichwa. Hapa kwa kichwa kuna taji la miiba. Na ile miiba wamefinyilia, inadondosha damu. Oh, askari akasema no, kuna pressure iko nyuma yangu, watu wanataka enda Sabato. Akaenda akachukua mkuki akamchoma. Maandiko yanasema damu ambayo imejichanganya na maji ikatoka ikamwangika. Kuna mtu aliandika akasema vile damu ilimwangikiaga ule askari, eti alikuwa na shida ya macho na kaona. Ikamwangukia. Yesu alikuwa amekata roho kitambo. Sasa pressure inaendelea, inaendelea, lakini andiko linasema wale maskari walisemaga hivi, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu aliye hai. Sema huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Sema na nguvu, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa amekufa. Nani atatoa mwili wake? Yesu amekufa kifo cha aibu. Amekufa kifo cha laana. Sheria yenye Nikodemo alisomaga hairuhusu mtu kugusa kitu mfu. Sheria ya Musa inasema hairuhusi mtu kugusa kitu mfu. Kongo wanasema nyamafu. Kuku yenye imekufa yenyewe hauruhusiwi kuikula. Ng'ombe mwenye amekufa mwenyewe, mnaelewa kitu kama hiyo? Yesu amekufa mwenyewe, sababu tulienda muoa tukapata amekufa. Nani atagusa kitu kilichokufa? Hakuna. Ikabidi jamaa mwenye anaitwa Yusufu na nani? Na nani? Marafiki wa jioni watakubali kuchukua kitu kenye kimelaaniwa. Rafiki wako wa jioni anaweza kubali hiyo kweli? Rafiki, utanipa lift niende Kajiado kwa mafuta yako? Ni ngumu. Kama utanipa lift niende na mafuta yako Kajiado, utashika kitu kilichojiua. Inaomba ujasiri. Haleluya. Sheria hairuhusu mtu ashike kitu cha kukufa. Lakini Rafiki wa jioni atajituma. Atajituma. Yusufu sijui Biblia inatuambia alikuwa katika kanso, alikuwa katika kanso ya watu wa kutunga sheria na wa kuongoza. Ndio maana kwa kanisa la Joyland tunahitaji hata maloya. Si umesema amen? Tunahitaji maloya. Tunahitaji watu kama Pastor Palmer wenye wanajua kutembea airport. Unajua airport iko na manjia mingi. Utaenda hiyo ofisi nyingine, kumbe ni polisi. Polisi inaitwa polisi room ama polisi cell ama cell polisi. Polisi. Police station. Ati sikukuwa naona, sikukuwa naona ni police station. Polisi atakwambia si umejileta. Tunahitaji watu wanajua kutembea. So unasikia Yesu, huyu Yusufu Arimathaya kwamba alikuwa mtu wa hiyo kaso. Kwa hiyo alikuwa anaelewa protocol za kwenda kwa Pilato, jinsi unaweza tembea, jinsi unaweza ongea, jinsi unaweza salimiana, si kupeleka mkono tu. Niliona mtu mwingine akisalimiana analeta ajua hata kupea mtu mkono. Ati jambo, jambo ne lazima ujue kusalimu mtu. Unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni, amen. Sawa, tunaenda mbinguni, lakini kama hatujajua hatujaenda mbinguni, si tujue kutembea na viatu za juu. Unajua kutembelea kiatu ya juu ni kipawa. Ati mimi napendaga viatu ya chini, haujui kuitembelea. Wenzako walitokaga huko. Haleluya. Tunahitaji watu kama tujaenda mbinguni, tunahitaji mtu wale wadada wenye wanajua kukanyaga ko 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 ko, unajua kale kamalia ko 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 karefu kamenyoroka hivi. Mimi siwezaki hiyo, hiyo ni kiva. Hiyo ni ya wenye tunaenda mbinguni, si ndio? Lakini kuna vitu tunahitaji. Tunahitaji mtu mwenye atakaa kwa mashini atutengeneze posa kama ile, posa kama hii. Tunawahitaji kanisani. Sema amena. Tunahitaji watu wenye wanaweza fanya design. Ezekiel, si tunaweza andika Joyland of God na tuweke kanjiwa. Huyo ni Kioni. Huyo ni Kioni. Tunahitaji watu kama Kioni. Na mwenye alitoa huyu ni Asuna bibi yake. Tunahitaji watu kama hao. Si tunaenda mbinguni? Haleluya. Tunahitaji watu wa stima. Mimi nitaosha tu kanisa, ni sawa. Mimi nitaimba tu makorasi, ni sawa. Lakini tunahitaji hata mtu mwenye anajua chonga verbs za kizungu. Verb. I'm go to church then. Unasema then. Mwenzako anasema then. Oh, inategemea na mwalimu alinifundisha. Hapana, haujui tu. Oh, ya kule kwetu inaongeaga nga, nga, nga. Yetu ya Kikamba ni nga, ngai, ngai. Ewan, tunahitaji watu wa kunyorosha hata Kiswahili. Kiswahili sanifu. Tunahitaji watu kama kaka. Si tunaenda mbinguni? Kaka, kukikuja mtu hapa aanze sema mtondo na mtondogo, watafikiria ni managu. Ni Kiswahili. Lakini kaka atatuambia mtondo na mtondogo inamaanisha oh, mimi sijui hiyo Kiswahili. Kwanza Kiswahili sikupataka shuleni, mimi naenda tu mbinguni. Sawa. Tunaposubiri kwenda mbinguni, kuna vitu vya duniani, kuna magari, kuna manyumba, hivyo vyote ni vyetu. Mimi kwangu mdhaifu naenda huko mbinguni. Sawa, unaenda mbinguni, lakini hapa bado tunahitaji kaunga. Fungua mawazo. Haleluya. Fungua mawazo. Eti Yesu alitufanya makuhani na wafalme. Alitufanya makuhani, tena tunamiliki. Sema kumiliki.
Shika hili neno vizuri. Sema ninamiliki. Pandisha sauti, sema ninamiliki. Tunaenda mbinguni, yes. Hata mimi naenda mbinguni. Lakini mbinguni hakuna gari ambayo inaitwa Jaguar. Hakuna. Kule inaitwa Chariot. Ya mbinguni inaitwa Jaguar ni ya hapa. Kabla utaenda mbinguni unahitaji Land Cruiser. Unahitaji Prado. TS. Kule mbinguni hakuna. Ningekuwa ningetoa sadaka kama huyu mama. Haleluya. Tunaenda mbinguni, yes. Lakini fungua akili. Sema nitafungua akili. Roma, nafikiri Roma chapter number 12 inasema na mfanywe upya mind zenu. Mfanywe upya mind zenu. Nilikuja kuelewa ya kwamba nyumba yako inahitaji carpet, sababu mbinguni hakuna carpet. Nyumba yako inahitaji fridge, sababu mbinguni hakuhitajiki fridge. Nyumba yako inahitaji mataa. Sema mataa. Oh, mimi nitanunua tu kaina G7. Ewa, hata hii si dhambi kuwa nayo. Mtu mmoja niwashie mataa, niwashie hizo mataa. Si unaona? Oh, mimi na G7 nitakaa kwa giza. Ewa, kuwa naita si dhambi. Unaona kuwa naita kwa kanisa. Hata nyumba yako unaweza weka hii. Sababu mbinguni Biblia inasema Bwana njoo mwenye anaangaza. Hii ukiweka tutaanza omba baba baba baba. Baba shaka. Ukianza choka unaangalia raba shaka baba, unaenda kwa switch. Unazima kwanza tena baba baba. Hey, baba baba baba. Unaona lugha inaongezeka. Unaona lugha imeongezeka. Oh, tutaweka tu kale kadogo kaini acha. Acha. Yesu baada ya kufufuka alitufanya wafalme na makuhani. Process ya kifalme nitaongelea Sunday. Ni process gani inafanyiwaga ili mtu aapishwe? Ni maandalizi gani yanafanyiwaga ili mtu aapishwe? Yesu alizaliwa kama mfalme. Anazikwa na Nikodemo wa jioni, anazikwa na Yusufu. Sikiliza nimalize. Yusufu alikuwa na kaburi mpya limechongwa kwa mwamba, halijawahi ingia ndani mtu, liko katika bustani. Bustani iko karibu na mji. Kaburi smart. Nilikuja kuelewa hivi, kuna makaburi ya mamaskini na kaburi ya matajiri. Makaburi nayo fanya nini? Yako ni gani? Oh, yote tu wataniweka ndani. Sawa. Ulisha, oh, mimi nikishakufa yote wataniweka ndani, lakini ya Yesu haikuwa vile. Kaburi nazo ni neno nasema, sio Ezekiel. Ya Yesu baba ni smart. Makaburi nayo hata kama wale watakuwa ndani wako sawa, lakini nje nazidiana. Sio mimi nasema. Yusufu akanunua kaburi mpya. Zamani, nafikiri hata sasa matajiri wanatengaga wapi watazikwa, design ya kaburi itakuwa namna gani. Yusufu alikuwa ni kama alikuwa amesikia kwamba huyu mtu aliwahi tabiri ya kwamba atakufaga na atafufukaga. Hapa nimejifunza kuchunga siri, kuchunga. Nani alimwambia Yusufu Arimathaya anunue kaburi? Wapendwa, tujiulize tu kama watu, nani alimwambia anunue kaburi na aliweke? Eti kaburi mpya limechongwa ndani ya mwamba, halijaingia ndani mtu, lilikuwa karibu na town.
Yesu, wapendwa, unaona Yesu mwenye tuko tunahubiri saa hii. He is alive. He is alive. He is alive. Yesu. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. Hey. Hey. Nikodemo. Hawa watu wawili, unaona watu wawili, watu wa maajabu. Niko nafanya research nijue waliwezaka kupatana aje na wakubaliane, sababu Nikodemo alimuonaga zamani. Yusufu naye sijue alifanya wapi connection. Hapa muko ndani ka connection kabali ka wamama, ndio kwa maana tunasema happy birthday Mother Day. Mother's Day. Wamama tuseme amen. Kulikuwa connection kati ya hawa wamama na hawa wandugu watatu, sababu ilibidi wanunue sanda. Kaburi limepatikana. Angalia kwa process. Kaburi limepatikana. Pressure ya Wayahudi inasema watoe Yesu kwa msalaba. Yusufu anakimbia, mimi niko na kaburi. Mimi niko na kaburi. Na hili kaburi ni mpya. Wamama wanasema tuko na mafuta. Mungu akinisaidia Jumapili nitawaambia kilo. Unaelewa kilo? Kilogram yale mafuta yenye walimpaka Yesu. Kilogram, hapana half, hapana quarter. Kilogram yale mafuta. Hayo mafuta ni ya bei. Ilibidi wamama wafanye haraka, wafanye kamchango kwa haraka. Wengine wanunue sanda. Sanda ni nguo. Eti nguo ya bei sana. Sababu Yesu ana nguo, iko uchi. Bwana, mimi niko na kaburi. Hao mama wawili nao na sisi tupo na mafuta. Nikodemo naye anasema bwana, na mimi nitajitokeza niweke nguvu zangu hapa. Ambia aliye kando yako, jitokeze kwa kazi ya Bwana. Geukia mtingize, mwambie jitokeze. Haleluya. Jitokeze kwa kazi ya Bwana. Jikaze, jitokeze. Tumuzike Yesu. Sababu Yesu mwenye tunazika anaenda kufufuka. Asante. Huyu Yesu mwenye tunaenda zika atafufuka kisha siku ya tatu. Nimalize kusema hivi. Munawaza huyu Yesu mambo yote kifanyika hawaoni? Unawaza Pateleli, unawaza hii mambo yanafanyika, huyu Yesu hawaoni? Kumbe kazi yote ni mtu anafanyia Yesu, Yesu anafanya nini? Ongeza leo makofi. Yesu anaona. Yesu anaona. Haya yalifanyika ili atufanye makuhani, ili atufanye wafalme. Tunapoendelea kumsubiri, tunapoendelea kumsubiri atutawale, tunapoendelea kumsubiri aonekane katikati yetu, tunapoendelea kumsubiri atutawale, tunapoendelea kumsubiri atufanye wafalme, tunapoendelea kumsubiri atufanye makuhani, tunapoendelea kumsubiri, niseme hivi, iko anaonekana. Yesu iko anaonekana. Yesu iko anaonekana. Yesu iko anaonekana. Yesu iko anaonekana. Nataka uchangamke. Yesu iko anaonekana. Yesu iko anaonekana. Yesu iko anaonekana. Kutoka saa hii, kabla tujaingia ile siku ya moto, ile siku ya moto inaitwa siku ya Pentekoste. Alipowatokea aliwaonesha mikono. Yesu akuoneshe mikono yake leo. Uone mkono wa Yesu leo. Uone mkono wa Yesu leo.
Uamini. Hebu fanya mikono yako hivi. Fanya mikono, hebu kamera onyesha kule, tukionyesha mikono yetu. Mikono yetu ndio hii. Sasa sema hivi, ewe mikono yangu, mikono ya Yesu ilitobolewa ili mikono yangu isitoboke. Kuanzia saa hii, hii mikono yangu itaishi baraka za Yesu. Simama.